Yao yao. Sisi hao.
Staili mpya hiyo.
Harmonize Young Africans, Diamond Platnumz Young Africans, Mario Young Africans, Dula naye ingawa alitokaga karudi Young Africans, Makabila
Dula nani tena? Huyu huyu Makabila.
Na si ndio maana unaona alivyorudi Yanga sasa hivi katoa wimbo ni wewe kolo pita huko ulikuona wadanganya watu, goli moja halina maana. Sasa mbona Dodoma Jiji umempiga moja na umejua maana yake? Kwa hiyo wewe ulikuwa muongo, wewe kolo pita huko.
Akapita. Alipita.
Ishi. Sasa alikuwa anawaongopea wenzie.
Alipita, maana sijaona hicho kisemo cha
Asipite hiyo. Sisi Young Africans kwa sababu tuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na kizuri siku zote huwa kinakuwa kinapendwa, kizuri kinakuwa na yani kina muonekano mpaka nje ya nchi ya madunia huko. Yanga imeonekana mpaka Ufaransa huko, Spain, nani hao kina sijui PSG. Yani wameona sisi tumetoa jezi zetu. Ndio maana tunaposemaga sisi tuna vitu bora huwa tunamaanisha kweli. Ndio maana hata mimi nikisema Kigelegele, ninapokuwa mwanachama wa Young Africans kwa kweli yani sijutii, sijutii, sijutii kabisa.
kujutia.
Ndio maana sijawahi kujutia, na ndio maana naendelea kuambia na wenzangu waendelee kujiandikisha kwa ajili ya kusababisha pesa hizo ndio zinazowaleta kina Musonda, pesa hizo ndio zinaleta Mamadou Doumbia.
Kujutia. Wewe. Anaitwa nani huyo?
Ishi etanekta hajasikia du Mamadou Doumbia.
La mwisho mimi ndo sijui. Wacha bana.
Sisi hao tuna majina mpaka leo wakaba kina Cristiano Ronaldo, majina mkaba sijui nani yule Mbappe. Hey, Mamadou Doumbia.
Alimkaba Mbappe.
Ishi unakataa sasa.
Mbappe huyu huyu.
Ndio chukua hiyo uondoke nayo shakume.
Mbappe wa PSG.
Ishi.
Au Mbappe yupi?
Ishi. Unajua Mbappe yule nani? Kevin.
Pengine mna Mbappe yenu nyie.
Sina Mbappe kusimaanishi Kevin. Kevin John.
Kuna Kelvin John Mbappe.
Sina maana hiyo. Naye ni Mbappe. Ulikuwa hujui, najua umeimenya sasa hivi. Umedaka umepita nayo hujui Mbappe.
Kelvin John naye Mbappe.
Lakini wewe jua tu alikaba ile, ila kiukweli sijuti kwa kulipia kadi yangu ya wanachama, hela yangu naiona kabisa.
Ila kama hamna furaha vile.
Nani huu?
Wewe.
We!
Umesemaje hapo huu?
Huu.
Huu Kiingereza.
Izae kula leki wewe. Yaani sisi tuna furaha.
Kumbe kimo.
You ask the color of which color? Is black. Yaani rangi ya mkaa. Mkaa unaitwa charcoal.
Huyu rangi ya mkaa.
But you ask the eti kwamba mna furaha. Na kati tunaona kabisa tuna furaha.
You are not happy.
Sisi no, yo, I'm very happy because me like, yani mimi kama mimi Young Africa nilishaga mimi like you me.
Unataka kusema you like you. You like.
Yani nishinde goli 10 zangu, nishinde goli moja langu, na sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuthamini kile kidogo tunachokipata kuliko wenzetu, na ndio maana wenzetu walijengelea mentality kichwani walijijengea.
Hivi kwani ile goli mmefunga nyie?
Haikuhusu.
Hata kama hicho.
Hayakuhusu bibi. Yani sisi tu tumefunga sisi.
Nimeuliza goli mmefunga nyie?
Hatujafunga sisi, limeingia Kiroho Mtakatifu.
Mbona kama una hasira?
Niwe yani nisikilize, tu tumefunga sisi, limeingia Kiroho Mtakatifu, sijui wamejifunga.
Una hasira na mimi?
Sisi tunachojua ile ni ya kwetu sisi, kwa sababu sisi ndo tumewapelekea moto. Ruvu Shooting.
Lakini umekubali kwamba si hamkulifunga nyie. Si unakubali?
Sawa.
Kwani kigelegele kuna shida gani?
Lakini juhudi za nani? Ina maana sisi tungekuwa tupeleke kule moto.
Juhudi za Musonda.
Sasa kumbe unajua. Kwa hiyo sisi tunachojua kile ni cha kwetu sisi.
Na ndio maana mimi nilichotaka ni kwamba ukubali kwamba Mpoki Mwakinyuke ndio ametia kambani.
Nikubalije? Mpoki Mwakinyuke ndio ni what?
Mchezaji beki.
Mpoki Mwakinyuki. So ni kweli Yanga tuna majina ya wachezaji Mwakinyuki.
Sio.
Hata kama kafunga.
Kumbe
Jamani.
ila leo kama kuna mpapaso na wenye No what?
No, sisi yani sisi tumepangiwa kupata. Haijalishi tunapata kikubwa au kidogo. Wahenga waliwaza wakanena, wahenga waliwaza wakanena kakubalika aliyekula kala japo kaonja pwete ya pwete goli moja, lakini tumepata pointi 3.
Kwa hiyo ni kitukuu. Ila umekula.
Na ukitaka kujua thamani ya goli moja kwa waulize wenzetu wale wa pembeni pembeni madunduka walisemaje? Walikuwa wanasema goli 7 sijui goli 5 ndio zenye wanajijua.
Ni akina nani kwani hao?
Sisi tunajua na Wapemba, Waswahili wa Pemba hujuana kwa vilemba.
Mnajua na Waarabu, Waarabu.
La wapala Waswahili wa Pemba hujuana kwa vilemba.
Kofige. Waarabu.
Kwa hiyo sisi tumeshajuana. Ninaposema madunduka wao wanajua. Wamepata goli moja kule ndio wakajua thamani ya goli moja. Yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kuijalia viongozi wangu kuleta wachezaji wazuri na kuhakikisha tunaendelea kuboresha maeneo ambayo ni yanahitaji marekebisho. Kina Mamadou Doumbia tutazoea. Si unajua majina ya Ulaya huko tutazoea taratibu.
Tutazoea. Tutazoea. Ulaya? Hivi mtoka Ulaya Mali, mtoka kwa kina Diarra.
Huko huko.
Okay, sawa.
Ili mradi nje ya nchi.
Yaani unavyoshinda hivi unaweza kutamka jina la kwanza la Diarra?
Mimi nje ya nchi ni Ulaya. Djigui Diarra. Sasa tulikuwa tunapata tabu.
Ulikuwa unataka?
Usiniambie niandike, Ni ya nini?
Hebu ianze. Au nitoe simu sasa hivi uniandikie hapa.
Djigui Diarra.
Hebu taja spelling, tuende kwenye spelling.
Ishi, haya.
Taja spelling za Diarra.
Andika nani hapo D. Anza na D.
D H ya kwanza, ya pili.
Sasa je? Nikitamka herufi unasema yes. D. Au G.
Sawa, tuambie tu.
G. G D J G, bwana.
Lakini leo kulikuwa na upinzani mzito kati yenu na Ruvu Shooting.
Mpinzani wapi? Wote wanapambana vile vile nani tulimpiga goli moja na yule tumempiga goli moja. Kwa hiyo ni yale yale tu. Unapokuwa bingwa mtetezi unakuwa na kuna ile kama unakuwa na uadui kama wale wote unaoshiriki nao. Unaweza kuona Yanga anacheza na wachezaji 11 pale, kumbe wenzetu wamezidi.
Walikuwa wamezidi bwana.
You don't see the maamuzi ya mwamuzi. Ize mwamuzi kuegemea upande.
Sawa, lakini mnazidi kukaa kileleni pale.
Kwa sababu nani naona asili yetu ni kwa sababu tuna wachezaji bora wanaotambua wao ni mabingwa, so wanapokuwa mabingwa kinachotakiwa ni kucheza kibingwa.
Hii ni tafsiri gani kwa Young Africans watu?
Wanakuja wanakamiwa mirafu kama yote, lakini hatujali. Si wanajipanga kupata pointi tatu, tunapata na sisi tunawasupport, na sisi we tell you our player, we are together with you, just do hard, pambana.
Shukrani sana.
Thank you very much.